Mizimu ya Kingoni mnisaidie, mizimu ya Kingoni mnisaidie, mwana huyu agunde apone, mwana ngude gule apone. Staki marafiki na mashosti, hamna subiri nife ndo mniposti.
Baby. Umeamka? Baby. Umepona?
Staki marafiki na mashosti, hamna subiri nife ndo mniposti.
Umepona? Asante dada. Asante. Asante.
Watu feki. Sita marafiki na mashosti, hamna subiri nife ndo mniposti. Bora nitafute pesa. Najua na wauzi, nyota wa sasa mewazidi maujuzi, so msilete ujuzi, kubishana bishana mnoti inze budi.
Hapa vipi sasa, mbona sielewi? Nasikia kama harufu ya shetani. Haya maeneo sielewi, hakuna usalama hapa. Sasa ngoja nimkojolee apate patashika. Baba.
Wewe vipi, mbona nikojolea?
We, nilijua tu ili eneo halipo salama. Nilijua kuwa wewe mpuuzi upo, maana nilikaa hapa napita nilisikia harufu yako. Yaani hapo nimekukojolea tu na ningekunyea mpuuzi wewe. You know? Unakataa? Wewe ulijui kama wewe ni gwiji wa magwiji, dalali wa machawi. So wewe unasema
Kwa mimi shetani, si ndio?
shetani, wewe ulijui kama wewe dalali wa wachawi hapa kijijini?
Kwa mimi ni mchawi, si ndio?
Wewe sio mchawi, ni dalali. Yaani wewe dalali kabisa, dalali dalali. Ukitaka udalali, kachukue vyumba, nyumba zipo kibao hapa kijijini. Ukawe dalali kuliko kuwa dalali wa wachawi.
Sasa sikiza kijana. Haya ya kuhusu, fuatilia mambo yako.
Pata mambo yangu hapa bana, hebu kwanza nipishe huko. Toka.
Niwasaidie nini?
Ah, mganga, si tumekaa nyumbani tumeshauriana na mwenzangu hapa. Baada ya siku yetu tukio unisaidia, afu ukaondoka bila hata shukrani wala asante. Tukaona sio vyema, tukaulizia mpaka tukapajua unapokaa. Nikuja na mwenzangu kutoa chochote kitu tulichokuwa nacho kwa ajili ya asante.
Mimi sina shida zawadi wala pesa. Na kama ningekuwa nataka pesa, basi kabla ya kuanza kazi yangu ningewaambia kwamba nataka pesa. Labda niwaambie, mimi kazi yangu ni kusaidia binadamu ambaye wanapata shida na kuonewa katika kijiji. Hivyo mnaweza mkaenda na msirudi tena, labda muwe mna matatizo.
Lakini mganga, sio kwa nia mbaya. Tuombe upokee hichi kitu ambacho tumekuletea. Maana siku ile utusaidia sana.
Hapana, mnafanya makosa makubwa sana. Nendeni na mnavyoenda msigeuke nyuma, na si kugeuka nyuma tu, msiongee na mtu yoyote yule, na kama mkiongea utarudi mara mbili yake kwa ile tatizo, yaani utafanya.
Kwa hiyo na hiki tulichokileta kidogo kitu.
Mnaweza mkaenda nacho. Haya, mnaweza mkaenda. Nendeni. Sawa. Naenda ndamba ndamba naenda ndamba naenda ndamba ndamba naenda ndamba. Sawa.
Eti mganga ampekea zawadi hela.
Yaani, mimi nimeshangaa.
Au itakuwa mganga uje kanipenda.
We, koma. Maana wewe, yaani nilikuwa nakuona unamwangalia sana wewe.
Basi. Ah, mimi na waganga wapi na wapi? Yaani niache kupenda pisi zangu nipende waganga. Yaani kwanza
Vipi dada? Amepona? Vipi? Mbona kimya mwonge? Dada, vipi amepona? Mimi nauliza sio kwa nia mbaya.
He, shoga, bora tena nimekuona maana kuna kisheti sio nataka. He. Vipi?
Yaani huyu aga na mbea.
Mbea.
He. Hivi ni macho yangu sijaona vizuri. Yaani shoga yangu mimi ndo ananipita namna hii. Sio kweli, nitakuja nimuulize vizuri. Sio kweli. Anipite? Ah ah, siwezi kukubali. Ngoja niende.
Haiwezekani tukutane pale, mimi nakupokea rafiki yangu kwa shangwe zote, afu wewe unanipitia kama vile ushoga gani huo? Huo ushoga umeanza lini? Naomba uko ndani utoke. Uje mimi nataka nikwambie nini? Kwa nini unyamazie unipite kama vile? Kwa nini? Kwa nini Amina, naomba utoke. Amina, naomba uje tuongee vizuri tukubaliane. Haiwezekani nipite kama vile. Naomba utoke. Amina. Wewe Amina.
Sasa wewe huku ndani vipi?
Wewe ushoga sielewi Amina umeanza lini? Haiwezekani mimi tunapita kule na nipita tunapishana kama vile. Au maisha gani?
Haya, ondoka.
Jamani, huyu naye kwa umbea.
Mimi nakwambia na mashoga zako wengine waangalia. Wewe mtu hapo vile alivyo vile shangaa mwisho siku nitatoka naye bure.
We?
Basi twende.